Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, awali yoyote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia leo hii kuamka na saumu yetu ya kwanza kabisa, na tunazidisha dua kwamba Allah aweze kutujalia tuweze kutimiza mwezi mzima tukiwa katika afya zetu njema. Lakini pia vile vile tuzidishe bidii Waislamu, wala tusirudi nyuma katika masuala ya ibada, kwa kuwa huu ni msimu muhimu sana na ni neema kuupata. Si kila mwaka kwamba Ramadhani itakukuta uko duniani, uko duniani, uko duniani. Ramadhani zingine zitakuja utakuwa haupo kama walivyo wenzako wengine sasa hivi hawapo, nasi tunafunga. Kwa hiyo sasa tujitahidi sana Waislamu kuutumia msimu huu kwa ibada, hasatan katika swala zima, swala za jamaa. Tujitahidi sana kwa sisi wanaume, yaani mtu aazimie kwamba hii Ramadhani hii ni mwanzo wangu wa kubadilisha maisha yangu. Yani hata swala la jamaa ndio katika maswala makubwa sana Waislamu kwa sisi wanaume. Yani jitahidi, hakikisha swala zote za jamaa unaswali kwa wakati, tena msikitini. Hii ni katika amali zilizokuwa kubwa kabisa ambazo ni muhimu sana, hasa katika wakati kama huu zinakuwa na malipo ya juu kweli kweli. Swala za jamaa tu msikitini. Jitahidi, si lazima eti sisemi kwamba mpaka mtu aje aswali hapa. Popote utakapokuwa, mtu anaweza kuwa labda mchana yupo kazini, yuko karibu na msikiti fulani, yuko karibu na msikiti fulani, basi ule ule msikiti ambao utakuwa nao karibu, kimbilia pale pale unaposikia adhana tu. Bali watu wema walikuwa wakienda hata kabla hawajaitwa na ile adhana. Baadhi ya salafu salih walikuwa wanasema, mimi nilikuwa nikienda kwa Allah kabla hajaniita. Yaani singoji kwamba yule muadhini aniambia hayya ala sala, mimi naenda kujisalimisha mapema, kama ilivyo ambavyo watu huwa wanawahi katika majukumu ya kidunia. Wanakimbia haraka wakiitwa na kiongozi fulani, unakuta wamefika mapema kweli kweli, kwa kuwa pale yule mtu ni mtu adhim. Allah utamfananisha na mtu? Kwa nini Allah tungoje mpaka atuite? Kwa hivyo Waislamu, hizi ni katika himma tunazotakiwa kuzifanya, kukimbilia sana swala za faradhi katika jamaa. Wanawake wao wana swali zao nyumbani tu, ndo swala yao iliyo bora, lakini sisi wanaume ukiswali nyumbani bila udhuru wa msingi wa kisheria, basi unapata madhambi Waislamu. Unapata madhambi kabisa, kwa sababu Mtume salama alifikia akasema, laqad hamamtu an amura bisalah fatuqam. Siku moja Mtume anasema nilitamani watu waqimu swala, nimwamrishe mtu mmoja aqimu swala, alafu mimi nisiswali kwanza wakati ule, nichukue kikundi cha watu twende kwa wale Waislamu wasio kwenda katika swala za jamaa. Mtume huyo wazo hilo alifikia kufikiria hivyo kwamba aende akaziunguze nyumba zao moto kwa sababu hawaji kuswali msikitini. Mtume salama akasema alichokihofia katika sehemu hiyo ni wanawake na watoto wadogo ambao si lazima kwao kuja msikitini. Hii yote inaonyesha uwajibu wa kuja kuswali jama kwa wanaume. Lakini pia vile vile katika amali za muhimu kusoma Qur'an. Huu ni mwezi wa Qur'an, si kusikiliza tu, japokuwa pia kusikiliza ni ibada, lakini kuisoma ndiyo zaidi. Wewe kama wewe na msahafu wako, hata kama huwezi kusoma msahafu mzima, basi hata angalau basi kile unachokiweza, japokuwa ilivyo bora ni Muislamu aketi chini aisome hii Qur'ani yote yeye kama yeye. Imam Shafi anasema yeye alikuwa akimaliza mara, mara nyingi sana anairudia rudia ile Qur'ani. Baadhi ya ahlul ilmi walikuwa ikirudia hata mara 7, anaenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tena anarudia anarudia. Ndani ya hii Ramadhani anahitimisha Qur'ani mara nyingi sana. Lakini siku hizi ni wachache katika Waislamu wanaoketi chini akashika msahafu akahitimisha Qur'ani mara kadhaa. Sisi tumetosheka na kuswali nyuma ya imamu kwa kuwa kashasoma msahafu mzima, khalas.
Tumeswali na msahafu mzima bwana, wewe umesoma kiasi gani? Hakuna ulichokisoma. Hii sio jambo jema, kwa sababu hii ni neema, tuitumieni. Mtu atakuja kuitamani neema hii. Mavuno, huu ni msimu wa kuvuna thawabu tele kwa amali kidogo tu ulioifanya. Yaani kama ulikuwa na sadaka yako unataka kuifanya, basi huu ndo wakati mzuri sasa. Ni kama mtu ana mazao yake ndani, ukaja msimu mzuri wa kuuza yale mazao. Sasa una faida nyingi unapouza. Hasa hata zile sadaka za aina tofauti tofauti, huu ndo wakati bora sasa. Yaani kama watu wanavotolewa ofa za kidunia, jamani, msimu fulani vitu vimeshuka bei, unaona watu wanakimbilia. Ndo mfano ni huo sasa, msimu wa Ramadhani, hii swala tunayoswali kila siku, hii jama, malipo yake yanakuwa si sawa na siku za kawaida. Wakati wa Ramadhani swala ya alfajiri ya jama ina malipo ya juu kuliko wakati mwingine. Kwa hivyo ni msimu wa kujibidiisha sana Waislamu, na wala mtu asivunjike moyo akaanza kwa spidi akaja akarudi. Usikubali, bali zidi kumwomba Allah sana akuondoshe uchovu, uzidi kuwa na bidii. Lakini pia vile vile kusoma hukumu za saumu, kusoma ahkami siyam, mafunzo ya saumu. Waislamu tusikimbie darsa misikitini. Ukimwona shekhe kasimama au kaweka kiti, kuwa na subra, sikiliza kiasi cha kadiri utakavyopata muda wako, kwa sababu kuna mambo mbalimbali yanayofungamana na saum. Udanganyifu kwanza unakuwa mwingi unapoingia mwezi wa Ramadhani kama huu. Kila mtu anakuwa shekhe, mashekhe ni wa aina tofauti tofauti. Wengine ukijichokora sikio tu umefungua saumu imeharibika. Ukichokora pua tu hiyo imekwisha. Yani kama watu wako uwanjani ni red card. Ukifanya tu kitu fulani hiyo basi umekula. Japokuwa mtu kasahau, lakini anaambiwa we nakushauri bora ule tu. Umekula chakula chote hichi, basi hata kama ni kujisahau, anaambiwa kula tu bwana. Sisi tushaifunguzwa hivyo. Wakati huo tunaambiwa ndiyo imeruhusiwa katika kujisahau, saumu haiharibiki, lakini wewe umekula chakula kingi sana. We si kwa chakula kiasi hichi ulichokula, ule sahani nzima useme umejisahau. Lakini usahihi ni kwamba kujisahau ni kujisahau tu, haijalishi mtu kala chakula kiasi gani. Ndio maana sana nasema ni muhimu sana. Kujisahau ni kujisahau tu, hata mtu ajisahau mpaka saa ngapi. Na ni wajibu kwa mtu aliomuona mtu kajisahau kumkumbusha, kwa sababu Mtume sana anasema atakayejisahau fa akala au shariba, akala au akanywa, basi atimize saumu yake kwa kuwa amekula kwa kujisahau. Kisha Mtume akasema aliyemlisha ni Allah na aliyemnywesha ni Allah, na hadithi ni muttafaqun alayhi, ni sahihi. Kwa hivyo wewe ni kumkumbusha tu yule alojisahau, kwa sababu ni katika amru bil ma'rufi na kukataza munkar. Lakini kusema kwamba mtu kala chakula kingi, hiyo haina hoja. Hoja ni kwamba alikuwa amejisahau au hajajisahau. Kwa hivyo sasa masala kama haya sasa, ibada zetu sisi Waislamu si sawa na za wenzetu wa Kristo. Wao wanajiendea tu makanisani, mtu anaweza enda hata na kishumizi tu kidogo, kisketi kifupi, akakaa hivi uchi na nini, yani hazina mwelekeo ibada zao. Sisi tofauti, sisi unaambiwa kuna masharti ya swala, usipoyatimiza swala yako haiswi. Pia saumu, yani sisi kila ibada ina maelekezo yake. Mtu asione kufunga kwani nisome nini sasa? Kufunga si ni kuamka tu hivi na njaa yangu tu mpaka jioni ninywe maji khalas, nasoma nini saumu? La, kila ibada imefunzwa katika Uislamu. Hasa mambo ya uzushi uzushi kama hayo utayaepuka vipi kama hujasoma? Ukidanganywa, huwezi sema mimi hakuna mtu anaweza kunidanganya. Kama huna ilmu utadanganywa. Na unaweza kubali hii ni kweli bwana, hii kulingana na vile alivyokuelezea, kumbe kisheria kulingana na Qur'an na Sunna si kweli. Mfano mwingine pia mzuri, kalenda hizi, ratiba, timetable za Ramadhani zinazoonyesha muda wa kufungua na mwisho wa kula daku. Zingine zinasema uongo. Unakuta zingine zinasema zinawazuia watu kula. Kuna waktul imsaki, kuna wakati wa kujizuia kula. Watu wamepanga ikifika saa 10 na dakika 20 na ngapi au na dakika kadhaa, hafai mtu kula kitu chochote kwa sababu ishaingia alfajiri. Lakini ukiangalia ule muda uliowekwa pale, kuna dakika kama 10 ambazo wamezuia watu kula bado si fajiri. Bid'a, hilo ni jambo la uzushi. Unazuia watu kula kwa dakika 10 kabla ya alfajiri. Kwa nini? Na bado alfajiri haijaingia. Sasa watu hawamuogopi Allah, wanaandaa yale timetable bila kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inahalifu sheria hii. Sasa watu wanajibandikia tu makaratasi mengi kweli kweli wakati huu msikitini, lete ili bandika hapa, lete ili bandika hapa, wakati wa kufuturu, mbona hii inasema hivi na hii inasema hivi. Za nini matatizo tu haya? Jua lipo, fajiri ipo, fajiri ikiingia inajulikana. Mtume salama alikuwa akitumia nini? Ijapo kama mtu ataipanga ile ifate sheria kweli, ule wakati alousema ana uhakika kwamba hapa itakuwa imeingia fajiri, hapo sawa. Lakini kama eti ni makisio, tuwekeni na dakika ngapi watu wao wasio wanakula. Dini haiendi hivyo. Dini haiendi eti watu wakae wawili watatu wapange majambo yao alafu wawaletee Waislamu. Tumepanga mara hii kufuturu mwisho ni hapa, au muda wa kufungua tumepanga ni hapa. Muda wa kufungua ni pale jua litakapozama, wala haijalishi iko na dakika ngapi. Jua likihakikishwa limezama, khalas ni wakati wa kufungua. Sasa utasikia watu kukiadhiniwa kabla ya ile timetable, unasikia angalia wanavyoadhini mapema. Sasa muda bado, ile inasema sijui mpaka ifike na kwani sisi tunafata Qur'ani, tunafata hadithi za Mtume, au tunafata ile ratiba ya kufungua na kufunga? Hapana. Ila ikiwa itaafiki mwenendo wa sunna hakuna tatizo. Wallahu aalam. Kwa hivyo tujitahidi sana ili kuweza kuepukana na mambo kama haya, kuhudhuria darsa mbalimbali. Lakini sasa hivi unajua mambo ni mepesi, si mtu anaweza kaa nyumbani kwake ana durusi za Ramadhani katika simu yake. Eti sio hizi simu eti tunaweka miziki tu, mambo yasiokuwa na msingi. Mtu anaweza jaza durusi kitabu kizima kuanzia masala yote yanayohusiana na somo, akawa anawekea tu pale familia yake, wanawake walioko nyumbani. Nimekutafutieni CD, nimekutafutieni memory card hii hapa imejaa darsa za Ramadhani. Kwa hivyo wakati mnapika futari mtakuwa mkiweka hii hapa, mnaanzia hapa ndo mwanzo wa kitabu. Watu wakisikiliza wanafaidika, zile uzushi uzushi zote zinawatoka. Lakini pia mtizame pia ni shekhe gani na ni shekhe gani, maana hao hao ndo watakuja kukupa mambo yasiyo. Hao hao ndo watakuja kukuambia umekula chakula kilichobaki kwenye meno au umemeza mate. Kuna watu wamezi mate. Kuna watu wamezi mate, ikishaingia alfajiri akitema mate tu muda wote. Nini? Ukimeza tu saumu kwisha hapo. Kija mate tu asema subhanallah, mate yalikaribia kupita. Anahofia mate asije akapita kooni. Hapana. Kitu kinachopita bila kutaka mtu mwenyewe hakuna tatizo. Mate ni vitu viko mdomoni, ila tu wanazuoni wametofautiana. Mtu akiyakusanya kwa makusudi akawa anayalumbikiza kwa makusudi yajaye, afu ayameze yote kap. Hapo sasa kuna baadhi ya ahlul ilmu wamesema saumu inaweza haribika, lakini mate ya kawaida yanayopita kawaida hakuna tatizo. Au makohozi ya mtu akayakusanya makusudi ili yameze, hii haifai. Lakini pia vile vile hichi chakula kinachobaki katika meno kinaweza watatiza Waislamu wengi, japokuwa tutakuwa tunayazungumzia ya masala mara kwa mara na kutoa dalili zaidi. Chakula kikiwa ni kidogo, mtu anaweza baki na vipunje vidogo vidogo katika meno vikapita bila hata yeye kujua, bila hata yeye kujua kama kameza chakula, hivyo haviharibu saumu, sababu hajui hata kilichopita, wala si kwa kutaka yeye. Lakini chakula kingi, labda watu wengine hawapigi miswaki, si sawa, lakini kwa sababu kuna hadithi inasema harufu ya mfungaji inapendeza kwa Allah ni miski, ndo watu wakaacha miswaki. Harufu iliyokusudiwa si ya kuacha kupiga mswaki bwana, ni harufu inayotoka tumboni huko, si eti mdomo hapa kinywa ni kichafu. Harufu anaipenda Allah ni ile hali ya kukaa muda mrefu bila kula inayotoka tumboni, ambayo haiwezi ondoka kwa mswaki. Lakini hii ya hapa ya mswaki hii, hii watu wapige miswaki jamani, hata na dawa mtu apige mswaki, ijapo ilivyo bora ni kutumia miswaki kama hii hapa, hivi ndio ilivyo bora. Lakini Si kwamba eti haifai kutumia mswaki wa dawa, inajuzu hata mchana, bora tu mtu atahadhari asije akameza kitu, asije akameza ile dawa. Lakini kwa mfano sasa unapiga kapita bahati mbaya, si hujakusudia. Uislamu haumchukulii mtu vitu kama hivyo, kwa sababu hajafanya kwa kutaka yeye, kwa ridhaa yake, imetokea tu bahati mbaya ikapenya, haiharibiki swaumu. Hasa lakini kile chakula kinapokuwa mabaki ni mengi mdomoni, kisha mtu akayameza kwa kukusudia, saumu inaharibika. Kwa kauli ya wanazuoni wengi kama alivyosema Ibn Qudama katika Mughni, saumu inakuwa sawa. Saumu inakuwa inaharibika. Wa alaikum salam. Yale mabaki yanapokuwa mengi mtu akayameza kwa makusudi, kwa makusudi akayameza yale mabaki yaliyobakia mdomoni, ameyatoa hivi labda michele mingi, eti wali mwingi tu mdomoni, vipande vya nyama kabisa, alafu akavimeza, saumu hapo inaharibika kwa kuwa amemeza kabisa chakula kwa makusudi. Ile ilifaa akivitoa mtu ateme huko, kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kuvitema, anatakiwa kuvitema. Kwa hivyo sasa nasema hivi kuonyesha kwamba masala yanayohusiana na saumu ni mengi. Yaani hivi nawaonyesheni kwamba lazima mtu asome, kila ibada ina mafunzo yake. Ibada haziendi tu eti kimazoea zoea hivi. Lazima tufunge kama alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba wake. Wallahu aalam. Hii nilikuwa natoa tu kama ukumbusho, lakini si darsa rasmi. Tutakuwa tunaweka baadhi ya vipindi kama baada ya asri au hata hivi baada ya fajiri, muda mwingine tutakuwa tukikumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na saumu inshallah.